Mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao utakutanisha Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, lakini mchezo ambao utakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba ambao atakuwa anakaribishwa na Coastal Union. Siri kubwa ni klabu ya Simba kuwakosa nyota wao muhimu ambao wana uwezo mkubwa ndani ya kikosi cha kwanza. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Fadlu Davids amethibitisha kuwa wachezaji wake wawili wa kikosi hicho watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Wachezaji hao ni beki wa kati Che Fondoh Malone ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club pamoja na golikipa Moussa Pini Kamara. Je, kukosekana kwa wachezaji hawa kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union kuna madhara yoyote ambayo Simba wanaweza wakayapata? Ni kitu ambacho cha kujiuliza kwa kiasi kubwa, lakini to be honest ni moja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye eneo la goalkeeping, Musa kama Pini Kamara amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya saving za kutosha, lakini kujua kwamba vitu gani ambavyo anavifanya akiwa kwenye eneo lake la golini. Lakini angalia namna ambavyo Che Fondoh Malone miongoni mwa the best partnership ambao alikuwa ameshaanza kuitengeneza Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji hao, nafikiri kwamba kuna pengo kubwa ambalo Simba Sports Club wanaweza kalipata, lakini bado kuna kwamba ni mechi ambayo itakuwa ushindani, kwa sababu Coastal Union mchezo tunasema kwamba raundi ya kwanza namna ambavyo walikutana na Simba Sports Club walitoa suluhu ya kufungana mabao 2-2. Kwa hiyo mchezo huu watakuwa na nafasi kubwa sana kuweza kujiuliza Simba Sports Club mbele ya Coastal Union kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya, kwa sababu kumkosa mtu kama Musa Pini Kamara na mtu kama Che Fondoh Malone inaweza ikawa moja kati ya pengo kubwa kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba mpaka sasa hivi wana pointi 51 kwenye msimamo wa ligi, wanashika nafasi ya pili, ambao wanaongoza ni mabingwa wa Kiswahili Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba itakuwa nafasi kubwa sana ya Simba kuweza kujiuliza mbele ya Coastal Union, lakini kwangu mimi bado naiona nafasi ya Simba kuweza kupambana kwa kiasi kubwa na kuweza kutoka pale walipo na kusogea nafasi ambayo ikiwezekana nafasi ya kwanza au kuendelea kutafuta pointi tatu kwa kiasi kubwa. Lakini mchezo wa Simba na Coast bado naiona nafasi ya Simba kuweza kupata ushindi, japokuwa wanaokosa wachezaji wao muhimu ambao ni Che Fondoh Malone beki wa kati wa Simba Sports Club, lakini golikipa bora kabisa Musa Pini Kamara. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah.